East aka shift.
Kibaki akawa hivi.
Hebu nikuulize hivi.
Unajua hata magari, hata
Let me, wewe kwa sababu unatetea gava, let me ask you. Kibaki aliintroduce boda boda.
Manchester.
Aliintroduce boda boda. Si ni kweli? Tulikuwa tunanunua boda boda. Hatukuwa tu, sasa hiyo ndio tulikuwa tunapata inaitwa tulikuwa hiyo sasa imeita sijui what free. Tax free.
Tax free, yes.
Haikuwa tax free. Sasa hii boda boda ni pesa ngapi?
Boda boda sahi.
TVS 150.
Ama Honda.
Ama Honda sasa.
Okay, wacha tuende kwa tutumie dola.
Yes. Ah, tutumie Kenya shillings.
Ngoja, nataka kwa sababu tunataka tudili na import. Dola, by the time Kibaki aliintroduce boda boda, dola ilikuwa 78 shillings.
Yes.
So today dola ni 129 shillings. So tuseme hii boda boda inanunuliwa na dola.
Yes.
Tuache tutake ka Kenya shillings. Nataka kunipea tofauti sasa pale.
Well, tutumie interest rate.
Tofauti ni hii kabla ende mbali.
Si do
Shilingi ya Kenya kwa serikali ya Ruto imeshuka.
Imeshuka.
interest rate.
Imeshuka, interest yake imerudi chini kwa
Sawa,
Bwana bwana, na tunalipa na dola.
soko. Yeah.
that is why unaona vitu bei haiwezi kuwa venye ilikuwa.
Asamba.
Kwa sababu serikali ya Ruto, serikali yake ni mbovu.
Unajua
Uchumi inaanguka.
Kibaki akiingia mafuta lita moja ilikuwa 60 bob.
Yes, 60.
And 60 shillings Kibaki akiingia 203 tuseme ikianza.
Yes, hiyo nakubaliana eh. Yes, na akitoka
Na akitoka maji mafuta ikiwa 87.
87.
87.
Yes.
Now mafuta ikiwa 60 bob per liter, dola ilikuwa 70 shillings.
Yes. Yes.
Unaona? Kenya shillings. So unaona mafuta inakuwa imported kutumia dola. So sisi tunaendananga na dola. So ukisema kwamba Kibaki alikuwa na mafuta ya 60 bob, nitakuuliza dola ilikuwa pesa ngapi?
Nikuulize.
Vis-a-vis today.
Hata muulize hivi.
Nikuulize tu hapo hapo. Nikuulize. Wewe ni msomi. Hebu Google petroli in Tanzania.
Yes, simple.
Okay, sawa.
Yes. Yes.
Tuache tu kuruka juu.
Na unajua sawa.
Wao pia wanatumia nini?
Uganda. Ama tutumie Uganda.
Uganda yao imepanda juzi.
Sawa.
Ilikuwa chini but imepanda juzi.
Uganda imepanda.
Nimeuliza Tanzania. Uganda imepanda juzi.
Na najua sawa. Tanzania mimi najua iko slightly, si ati lower than Kenya, slightly. Unajua kitu pia
Confirm, confirm.
Confirm.
Tunataka kujua bei yake na Kenya.
nataka nikuambie kwa sababu gani bei ya Kenya iko juu.
Confirm.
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 Nakwambia, unajua bei ya Kenya, Kenya inachukua tax mingi kwa mafuta including fuel. Wakisema kwamba fuel levy itakani itoke, mafuta ikashuka na 25 bob, serikali ikashukisha na 9 shillings, wakasema kwamba hii ingine imeenda kwa fuel levy. So ile kitu inakula petroli ya Kenya ni fuel levy ya kumaintain barabara.
Sasa hapo simamie tu hapo.
Lakini
Sasa ninataka kuambia unaona mdosi wako ambao una support.
Kubaliana. Yes. Yes, so umekubaliana hapo.
Sasa hapa hakuna ni hewa tupu.
sawa, mjukuu.
Kama kuna mtu hewa tupu, nitakutolea hii video ya William Ruto.
Alafu
Akimkejeli Uhuru Kenyatta, yeye na Ndindi
yes.
Mafuta.
Nyoro, akisema kwamba the reason why wa Kenya bei ya mafuta inakuwa juu, inapita Uganda na inapita Kenya kienda Uganda kwa sababu hawa wanafanya hawajui, wanafanya biashara na mafuta yetu, wanaweka nini?
Yes. These people don't know. Hawajui. Na wakatuambia Na wakatuambia
Wanaweka ushuru mingi. The same same man leo wako kwa nini? Kwa serikali.
Sasa ile kitu mimi nakubaliana na nyinyi kwamba ile kitu mimi nakubaliana sasa hiyo ndio swali.
Unaona? Yeye pia the same anafanana nao. Ni nini kwa nini hajabadilisha kati ya hizo ushuru mingi? Kwa nini hajatoa?
Maana kubaliana na nyinyi, mmesema tuna defend na tunakosoa. Mimi maana sikubaliana na Ruto ni sentiments zake. Yaani ile kitu alikuambia basi hatafanya.
good. Na ndio hiyo tunasema yes.
Unaona? So kama alisema kwamba unajua fuel levy, unaona kitu kama fuel levy.
Good. Ah, thank you sasa Asamba. Asamba sasa umekuja vizuri sana.
Fuel levy si ati Ruto ndiye aliintroduce.
Yes. Yes.
Ruto alipata fuel levy. Lakini sasa kuitoa akaangalia kwamba
Yeye mwenyewe alisemaje?
Alisema
Yeye mwenyewe tunaenda na Kenya alisema.
okay, yeye
Kwa sababu the reason tulimchagua Ruto ya kwamba alisema hizi nitaondoa ili wewe Mkenya mkawaida
kawaida.
inakuanga hivyo, my friend.
maisha kwa nini hajatoa?
Hata wewe unaweza pata msichana mzuri,
Ya kupata. No, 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 no.
Wewe wacha
ngoja.
No.
Unaweza pata
mambo ya
Kwa nini hajatoa?
nataka ni
alisema achaguliwa, sikiza, alisema achaguliwa atatoa.
Atatoa.
Atatoa, ametoa.
Atatoa.
angalia.
Hata akatuambia mambo ya gas.
Usikia.
Wacha kusema ni mambo ya siasa.
Ngoja kwanza mitege.
Ruto ni mkora huyu.
Umepata huyu masi, si ndio?
Wacha kusema ni siasa.
Yes.
Umemkatia, umemwambia nikikuoa nitatoa hii nywele. Umemuoa vio kwa nyumba. My friend, ukiangalia mfuko unasema nikitoa hii nywele sitaweza.
Si tunaachana.
No, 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 no.
Unaona? Sita manage.
Asamba.
Unajua
Sasa
Wewe sikiza, wewe wacha
chenye ulisema
utakaa hapo basi.
ona.
Utakaa hapo.
Siwezi kaa, siwezi kaa, si nitaenda.
Yes, na ndio hiyo tunamwambia hatuwezi kaa muongo. Na by the way
Siwezi kaa.
sawa sawa
Uhuru alisema hata jana, alisema jana alituona. Na kama tutashikilia kumshikilia hadi 2027, sasa itakuwa worse. Na tumeshikilia my friend.
mpaka 2032 27 gani mtatoa Ruto? Kuna mtu hapa
Wewe.
Ruto is a one time president.
atatoa Ruto. Nani amtoe?
Is a one time. Sisi.
Nipe mtu amtoe.
Ni sisi.
Ona, ona, ona.
Kwani sisi Mtoe nani?
Sisi Kenya. Ruto.
Nyinyi hamjui Ruto vizuri nyinyi.
Kwani Ruto mtu mmoja atatushinda?
Acha nikupige picha ukiwa hapo, nitakukumbusha.
2027 2027
Sawa. Mimi
Ruto mtu mmoja.
mwezi wa 8.
Ruto.
Aki huwezi toa Ruto.
Na Wakenya milioni
Kama alikuwa
Kwanza
milioni 27.
amekimbia, kama si huyu kazi baba kukuja kumshikia, si alikuwa ameenda.
hata 2027 tutasema kama si fulani.
Na asilie, unaona? Na
Hakuna si hakuna.
2027
Hakuna.
asili na asikuje kulia.
Hakuna.
Bwana, na unajua huyu jamaa si muoga.
Unajua anashindana na hiyo.
Na sasa wewe hakuna kulia wa kanisa sasa hii.
Hakuna kulia, hakuna, hakuna.
Hakuna.
Akuje kama mwanaume.
Na amesema ngoja kwanza.
Hebu imagine Asamba, wacha nikupee kitu.
Tunafungua ile wakati tutafungulia campaign. Bwana, hiyo upinzani itakatika katikati.
But mimi
Utaambia watu nini?
Kwenda wapi?
Utaambia watu
nashangaanga.
Kwenda.
nini?
Kwani kuna mahali upinzani naenda?
Kuna Ruto, kuna kitu Ruto kipi atatuambia?
Wewe. Kuna nini mpya ako nayo?
Hakuna.
So ni nini afanye chaguliwe?
Lakini ile kitu itafanya Ruto asitoke ni kwamba hakuna upinzani ya kumtoa.
Kwani upinzani atoa ni sisi tunamtoa sisi
People are confused people. Nani sasa kuna hapo kuna mtu
Sisi
wananchi.
Sisi
tunamtoa si
mnamtoa na nani?
Na kura.
Wakenya mwenyewe
opposition.
hizi ni
Hata na ng'ombe, hata na ng'ombe, na ng'ombe,
already.
mumetoa mwingine.
na ng'ombe.
Hizo ni already.
Mumetoa mwingine.
Nani?
Mumetoa mwingine mtaka mwanzo na
Kwani yeye alishinda Raila na nini?
Hata Malawi, hata Malawi.
yeye ndiye alitoa. Yeye ndiye alitoa.
Na kwani yeye ama za wananchi?
Ati mala?
Hata Malawi
Hii ni Kenya.
Hata Malawi wamesema warudie, kuna zile nini
hii Kenya. Hii wacha nikwambie.
Unajua Mutharika?
hazijapigwa.
Unajua Mutharika?
Imepigwa, imeconcede.
Amerika pia the same.
Okay, Mutharika 2019 kulikuwa na wakumbavu kama hawa kina Gachagua, wakaambia watu wa Malawi toeni Mutharika na one term tuweke Chakwera.
Yes.
Mutharika akasabu one term yake akaenda. 2025 wamekimbilia Chakwera, wamekimbilia Mutharika. Wakamwambia rudi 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 rudi.
Hatuwezi kimbilia muongo. Hatuwezi kimbilia muongo bwana.
So hii ndio kumbavu mnaambiwa hapa Kenya ati
Wacha nikwambie Samba.
Uko sawa.
Ruto aende one term. Ruto akitoka 2032 mtamwendea mbio kwambia rudi.
Uko sawa kabisa. Uko sawa kabisa.
Hatuwezi.
Uko sawa kabisa.
Lakini hatuwezi tutakubaliana na yeye.
My friend, kama kuna mtu atatoka kwa hii serikali hawezi endewa.
Hatuwezi.
Ni William. Kwanza
Uongo.
Hakuna mtu.
tutamwendea atakuwa Shimo la Tewa. Anaendewa kwa Shimo la Tewa.
Nani ampeleke Shimo la Tewa?
Ni kwa wananchi.
Sisi wa Kenya.
Raisi ampele amtoe.
Wewe unacheza bwana.
Wakenya wamepeleka mtu. Unajua takana uniambie kwamba tulipeleka fulani, sasa tutapeleka weusi.
Tutafile.
Baba yao.
Gachagua ndio huyu ni mfisadi, si mpeleke.
Baba yao. Ya nani?
Baba yao Ruto ndio amepeleka. Kwa nini nani?
Na sasa atakuwa ndani.
Sasa the same same hivyo.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi mnanifurahishaga mkiniambia ati hawezi enda nyumbani.
Surely, ngoja kwanza nani Misheke, nataka uniambie surely.
Yes. Yes.
Wewe weka macho yako tu vizuri.
Yes.
Hiyo upinzani unaamini nani na president?
Sisi ni wananchi.
Hata Kalonzo.
So ni hata.
Yes.
So you are not sure.
They are okay.
We are sure.
What and they are qualified. Actually, they are overqualified.
Okay, give me the qualification of Kalonzo Musyoka.
Si amekuwa deputy.
Kalonzo Musyoka has been in government for the past 30 years, in fact 40 years.
Yes. Hiyo ni qualification. Unajua inaitwa credentials.
No,
Yes,
Credentials.
amekuwa kwa serikali, amekuwa 28 years kama ni mbunge.
give me his achievements because let us rate someone based on his achievements.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Nataka unipatie 40 years za Kalonzo Musyoka, his achievements right from where he's coming from and the entire nation.
Unajua kama wewe unajua kama yes.
And then tukuje kwa mtu wa pili mwenye unataka.
Yes.
Nipe achievement za Kalonzo.
Unajua Kalonzo Musyoka amekuwa Minister of Foreign Affairs. Eh?
Yes.
Do you know what happened by then?
When? Because amekuwa Minister of Foreign Affairs twice.
Yes.
Wakati wa Moi na wakati wa Kibaki.
Yes.
Give me, unataka kunipatia achievement wakati gani?
Kibaki alikuwa wa Home Affairs.
Home Affairs alikuwa Moody Awori.
Alikuwa
Na wakati wa Kibaki the vice president ndiye alikuwa automatic minister for Home Affairs.
yes.
Kalonzo Musyoka wakati Kibaki aliingia 2003, he was the first minister for Foreign Affairs before Raphael Tuju.
Are you sure? Okay, hiyo sina habari lakini what I know, Kalonzo wakati wa
So ulikuwa unataka kunipatia achievement wakati wa Moi.
Full time 3-1.
Kibaki pia amekuwa education. Si ni kweli? Right?
Brentford imeshinda.
Man U.
Na kwani Chelsea ilichapwa aje na Man U
Man
Imegongwa.
surely? Hii Man U imechapa aje Chelsea?
Ni venye walitupea red card mapema. Sisi Philip hatukuwa tumemzoea kwa goal
Kama Brentford ndio hii inaua tu Man U.
Hebu nione kama ilikuwa ina record hapa.
post.
Nikuweke hapa Asamba, nikuweke online watu wakuchekelea.
Oh, yeah, lakini mimi nakwambia unajua
We.
Asambo
watu wenye tunadili nao kisiasa saa hii ni watu wameingia Kenya 2020
Si muendelee ni
umeuliza qualification.
za Kalonzo Musyoka.
Ruto qualification yake ilikuwa gani?
Nani?
Ruto.
Kukuwa president. Wakati Ruto alikuwa minister for education, yeye ndiye aliintroduce kwamba alipata ukimaliza form 4, ukimaliza form 4 unakaa nje kwanza mwaka mzima, ndio sasa unarudi tena kwenda university.
nani kidogo sauti.
Ruto ndiye alibadilisha hiyo kitu, akasema maliza kusoma form 4, ingia tertiary immediately na kupatia ile kitu angefanya.
Hiyo inafaidia Mkenya na nini? Hii inafaidia Mkenya na nini?
That was his ministry.
So
So angeenda
Ilitusaidia na nini?
ikasaidia nchi na nini?
ilisaidia nchi kwa sababu sasa miaka zenye ulikuwa una consume pale nyumbani amekuweka kwa shule ambapo sasa utamaliza kwa wakati
Ilitusaidia na nini?
Unaweza enda university kama una kitambulisho?
ulioko mzuri. Kwa nini?
Unaweza?
Uwezi? Na kwani kitambulisho unapatanga?
Sasa ndio tunakuja. Njoo sasa unajua unazungumza kama hujui. Juu hii one year ulikuwa unapewa ya kwamba ukimaliza kabla siku zako ya kuchukua kitambulisho bwana 18.
Kenya mtu anapata kitambulisho na miaka ngapi? 18. Kwani mtu anamaliza form 4 na miaka ngapi?
Wengi wao sasa form 4 wanamaliza na 17 years.
Saa hii na nimekwambia Ruto alikuwa minister wa na unajua saa hii hivyo ndio inafanyika sasa.
Sasa ndio tunakuja. Tunakuja tu hapo hapo.
Tangu Ruto aintroduce 2010 mpaka hivyo mpaka saa hii iko hivyo. Sasa hizo vitambulisho wanapata wapi?
Na ndio maana baada saa hii wanakaa.
Wanaenda. Wanakaa hawakai.
Kwani utaenda nini kama huna kitambulisho?
Ukimaliza
Nimekuuliza university unaenda bila kitambulisho?
wanaenda na vitambulisho.
Sasa kama uko under age?
Nani amemaliza na under age niletee hapa? Mwenye amemaliza form 4 na under age niletee hapa.
Bwana, unajua hata saa hii nataka nikuambie.
Saa hii
Ukimaliza form 4 unakaa zaidi ya mwezi 6, mwezi 7.
Miezi. Lakini Ruto alikuwa anasuggest kwamba
Na hiyo ni kabia ni different gani? Unakaa ukingojea hizi kitambulisho zako ndio uingie. Kwa sababu huwezi ingia university bila kitambulisho.
Unaweza maliza mwaka moja na miezi 9 ndio uingie uni sai.
Kama huna kitambulisho, kuna wengi wamemaliza form 4 kama si wako na 16 years bwana.
Bwana wameanguka.
Huwezi ingia nini? Huwezi enda form 4, huwezi nini?
Wameanguka. And in fact saa hii ndio maana saa hii mwanafunzi mwenye ako uni saa hii ama mwenye ako college saa hii atakwambia uzuri wa hiyo.
Huwezi enda uni. So hiyo inasaidia Mkenya nini akibadilisha? Haya,
Second qualification.
Second qualification, wakati William Ruto sasa amekuja kuwa deputy president. William Ruto ndiye amesukuma Uhuru Kenyatta kufanya maendeleo yenye amefanya hii yote.
Kusukuma.
Kusukuma.
Na sasa umekuja vizuri. Hii miaka 3 hii, kwa nini hajatuonyesha hiyo maendeleo Uhuru atuonyesha?
Kazi ya nini ni
Ameonyesha lakini hamuoni.
Iko wapi?
gani?
Unajua shida
Nitajie barabara moja.
Gani?
Ngoja, tuko sawa. Nitajie barabara moja kama Outer Ring Road ambayo Uhuru Kenyatta na William Ruto, Uhuru Kenyatta ulisema kwamba Ruto alimsukuma akajenga Outer Ring Road within say for the first year and no, Outer Ring Road imejengwa 2014.
4 years. 20 Outer Ring Road imelaunchiwa 2015.
Ngoja, 2014 na 2015. You, my friend, 2014
2015 ndio hiyo barabara ilianza kujengwa. Hii barabara imeisha 2017.
nani amevutwa? Kwa nani Ngilu ametolewa kazi mwaka gani?
Unaona? Nani?
Na kwa hii serikali ya 20 na kama hii Outer Ring Road inaendelea.
2015. 15.
So unatuambia 2017 gani?
Sina Uhuru Kenyatta walilaunch barabara Outer Ring wakitoka ICC na Ruto.
Hiyo wale launch. Mimi nakwambia jezi, mimi nakwambia launching.
Wakakuja kulaunch ikaanza kujengwa 2015. Mimi nilikuwa mtu wa Jubilee, my friend, from the beginning.
Jubilee gani?
Mimi nilikuwa nafuatilia Uhuru.
Sema wewe ulikuwa mtu wa wewe unafuata Ruto au kwa mtu wa Jubilee.
Sawa, na Ruto sasa alikuwa Jubilee.
Mimi ni wa Jubilee bado niko kwa Jubilee.
Wewe uko wa Jubilee. Mimi niliregister Jubilee. Mimi nimetoka Jubilee na Ruto nikaenda kuregister UDA.
Mimi nimetoka sasa, mimi Jubilee imetengeneza na TNA.
Lakini
So wacha nikujibu sasa.
mimi Jubilee ilikuwa coalition kwanza.
Si ile kwa nimekwambia nikutajie chama yangu TNA.
Nazungumzia hiyo coalition. Sasa mimi nimesonga na kina Ruto. Uhuru alikuwa anaenda kila mahali niko na yeye.
Sasa kwa nini Ruto hajatuonyesha maendeleo ya barabara?
Ruto ameonyesha, no, wacha nikwambie.
Barabara gani? Nitajie barabara moja.
Ngoja kwanza.
Nitajie barabara moja.
Ngoja, ngoja. Kibaki, the only road Kibaki alijenga ni Thika Road, si ndio? Lakini Kibaki tukizungumzia mambo yake alibase kwa education.
Are the only?
The only barabara tunaweza, in fact Thika Road bypass gani?
Hii bypass uoni? Hii ya Kibera hii Northern.
Gani?
Hii ya Northern inaingia Leserini, hiyo uoni?
Hiyo Uhuru ndiye amejenga.
Wacha, hiyo sio Uhuru.
Ai, Uhuru ndiye amejenga barabara.
Uhuru amejenga hii inaitwa hii ya business hii na iko hapa industrial area hapa ndani.
Gani? Southern.
Kuna ingine ina join hapo karibu na Lesereni, inazunguka na City Park hapa.
Na si hiyo ndio Southern bypass.
Ngoja, inakuja kujoin.
Yenye tokea Ole pale, hiyo ndio Southern bypass. Ile inakuja na kuna ni Colonial.
Ngoja, wachana na haya Lesereni. Unazunguka ukitoka pale nini? Ukitoka Cabanas, kuna vile inaingia ukiingia ndani hivi.
Oh, ile inapitia nyuma.
Hiyo inazunguka. Hiyo ya business ile. Ile ndio inasema.
Ile ya business park.
Hiyo peke yake ndio Uhuru amejenga.
Uhuru amejenga Southern bypass.
Hiyo peke yake hii. My friend, kwani mimi ni mlevi? Hiyo tu. Hiyo ndio barabara amejenga peke yake.
Bwana kujange na alcohol hapa.
Hakuna. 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 So hiyo ni barabara ya Kibaki.
Sasa ngoja. Haya.
Twende hii ya AP Ngambo.
Gani?
Ya AP Ngambo ilikuwa ya nani?
Uhuru.
Uhuru gani? Uhuru amepanua imekuwa dual.
Imagine
Bwana, wewe hutatuchezea akili.
mjukuu, ngoja.
Uhuru amepanua ikakuwa dual.
Mimi nimeingia Nairobi 2010 for the first time.
Umeingia?
Nairobi 2010 for the first time ever.
Sasa sisi wazalewa.
Sasa nimepata kama Thika Road imeanza kujengwa.
Sisi ni
Thika Road.
Sisi ni wazaliwa, wewe umeingia.
wazaliwa.
Wakati niliingia CBD. Unajua pale museum. Nikapata pale, mimi sikuwa najua barabara inajengwa na chuma wanasimamisha ni nini. Sasa nikashangaa wanajenga magorofa hapa ni nini? Nikaambiwa ni barabara inajengwa. Kutoka pale kupita pale KB sasa nikaingia CBD, nikashangaa tumefika city ama bado. My friend, University Way ilikuwa ni potholes. Hizi Kenyatta Avenue, Moi Avenue. Ulikuwa unashangaa.
Wachana hizi ya wazungu.
Sasa ngoja kwanza, nataka ni ngoja, ngoja.
Enda kwa main project ya huyu mtu, ya mtu wako.
Uhuru Highway, Uhuru Highway, potholes. Nikashangaa kwani hii ni Nairobi? Mtu mwenye amesafisha Nairobi kwa kujenga barabara ni Uhuru Kenyatta. And that's why mimi huwa nasema kwa and hata wakati wote kwa natetea Uhuru Kenyatta hata 2017.
Haya ya Ruto.
Nilikuwa namtetea best kwa barabara.
Tupe barabara ya Ruto. Tupe barabara ya Ruto.
So Uhuru Kenyatta alibest kwa
Tupea Ruto.
Barabara ya Ruto niliona ya barabara itoke Tarbaj iende sijui
barabara. Ngoja kwanza. Hata wachana na hiyo.
Au tunataka jinsi tutaconfirm kama inajengwa ama iko tu kwa mpango.
Ngoja. Sikia, sikia.
inaisha, nikisha inaisha.
Kibaki alibest kwa education, Lakini akakuja kwa second term akajenga barabara. Uhuru Kenyatta alibase kwa barabara, transport.
Miundo msingi, iwe hospitali nini yote shule.
Sawa. Ni Ruto hawezi sasa tena kwenda kwa project ya Uhuru Kenyatta. Hata Uhuru Kenyatta alikuwa ndina barabara.
Yeye yake amebase kwa gani?
Ruto amebase kwa housing.
Housing. Inasaidia Mkenya nini?
Inasaidia nini?
Okay,
Ngoja.
Inasaidia nini?
Barabara ya Uhuru Kenyatta inasaidia Mkenya kwa transport.
So Thika Road inasaidia mtu abanyakutukana.
Ngoja, kwa transport. My friend, kwa transport.
Okay, mtu akutukana Thika Road inamsaidia na nini?
Tulia tu hapo. Tulia. Uhuru Kenyatta amejenga Kanamkemer barabara.
Na hata wacha na hata wacha hiyo.
Lodwar. Tulia tu.
Wacha.
Hiyo ni Uhuru Kenyatta.
Barabara zinajengwa Kenya hii saa hii.
Hiyo tulia. Wacha umeuliza, hiyo ni barabara Uhuru Kenyatta imejengwa Kanamkemer, Lodwar.
No, barabara amejenga Uhuru amejenga barabara mingi.
Tulia tu. Tulia. Sina kuambia watu wa nini? Umeniuliza watu wa nini?
Wa Turkana wana benefit aje na Thika Road?
Watu wa Turkana. So hiyo sasa nimekujibu.
Ya Kibaki. Mimi sasa nimerudi kwa Kibaki.
Ni wacha kuruka.
Alijenga Thika Road.
Nimekuambia Uhuru Maria amejenga. Huyu mtu wako Turkana ambaye Uhuru Kenyatta amejenga barabara Kanamkemer na Lokichar, yeye amefanya nini Turkana?
Okay, Uhuru Kenyatta alijenga hiyo barabara lini?
Miaka 3.
Yenye unasema
Alianza tu 2016.
2016.
Akamalizia 2019.
Sawa. Unajua ni barabara ngapi saa hizi zinaendelea kujengwa?
Iko gawapi nini mie?
Wapi?
Nitajie.
Enda hapa Mau Summit.
Mao?
Hii Rironi Road inajengwa.
Aha. Aha.
Kuja Kakamega kwetu sasa.
Aha.
Kakamega kwetu kuna ile barabara inatoka Lusui, inaingia Vokoli, inaingia Mago, inajengwa.
Hii yenye wazee walikuwa wanauliza kina Murkomen, hii barabara inajengwa Nairobi italetwa ama ni barabara gani unatarajia?
Imeanza sasa hivi iko 2 months.
Hii ya wakazi walikuwa wanauliza, wanasikia tu kwa vyombo za habari. Hiyo.
Ililaunchiwa na ikatolewa.
Oh, hiyo ya launching hiyo walikuwa wanaulizwa hiyo. So bado wanangoja.
Sasa hivi inajengwa. Sasa inajengwa sasa hii.
Twende.
Inajengwa sasa hii.
Ngine.
Haya, hata ukiingia hapa Nairobi kuna barabara zinajengwa.
Umeuliza suri nzuri za Capital City. Nitajie kwa constituency gani William Ruto anajenga barabara? We have 17 constituency.
Barabara.
Kwa sababu Nairobi hakuna, lazima ijengwe kwa constituency moja. Kwa constituency gani Ruto anajenga barabara?
Okay, unajua ukienda kwa constituency, tushaenda kwa devolution.
City inajengwa Nairobi. Si kwa sababu hiyo barabara itapita kwa constituency hivi, hata kama ni national itapita constituency.
National.
Okay, ni barabara gani Nairobi ni mbaya na haijajengwa?
Nimefika.
Nipe.
Si umetuambia Ruto anajenga, wewe umesema.
Sasa mimi nimekwambia Uhuru Kenyatta ndiye amesafisha Nairobi.
Wewe umesema. No. Umeniambia saa hii.
Nimekwambia Kenya
Naitwa
No, Asamba.
hii
na nani?
Asamba. Asamba.
Ruto anajenga tu barabara mingi.
Asamba.
Ni venye hatuwezi jua ni majina za kila barabara.
Asamba.
Oh, nikuje huko.
No. Asamba umesema saa hii Nairobi Ruto anajenga barabara.
Lakini
Si nimalizie kazi hapa alafu nikama huko.
Nimekuuliza, umekuuliza swali zuri.
Ndio nikikuja huko.
Nitajie iko kwa constituency gani barabara Ruto anajenga.
Na nionyeshe barabara gani haijajengwa Nairobi yenye unataka ajenge.
Sasa unataka swali yani na swali.
No, which means hakuna barabara yenye ameacha.
Embakasi East.
Kuna shida?
Embakasi East.
Barabara gani?
Barabara mbovu.
Hiyo ni gavana.
Kuna mama Karagita, hiyo sio governor.
Acha nikuje. Acha
Iko wapi?
From hapa Karagita.
nimalize nini
Hapa Karagita.
Ni kilomita ngapi ya barabara?
hapa nikama.
Hadi nini, hadi AP kijoin hiyo bypass. Hiyo imebomoka yote ukipitia SDA, imebomoka yote.
Hiyo. So Uhuru aliacha. Hakujenga hiyo.
Hii hakujenga. Sasa tunauliza imebomoka hii serikali. It's since 2022 and up now imebomoka. Kwa nini Ruto hajajenga?
Atajenga, atajenga.
Mwaka gani?
Kwani unataka Ruto afanye kila kitu kwa wakati mmoja?
Kama Capital City ameshindwa.
Yeye ndo president.
So
President atajenga.
Atajenga lini?
Ruto bado ako na miaka 7 kwa uongozi.
mwaka saba gani?
Sasa hawezi maliza kila kitu saa hii.
Kuna mwaka moja na nusu. Saba gani?
So huwezi kuniambia ati Ruto sasa maliza hizi kila kitu saa hii.
Hiyo saba iko kwa katiba gani? Ruto ako na miaka moja na nusu.
Ruto ako na plan na amesema kwamba we are already late, we don't have time to wait. Na that is why William Ruto hata umtishie na one term. Akisema hii inaenda inaenda, wewe mnyime kura yako, yeye mwenyewe atajua mahali atapata kura. Wewe kana kura yako lakini ni yake.
Utajua Kenya si ya Ruto pekee. We ongea, ongea, endelea.
Tafuta maziwa ukunywe kwa bili yangu.